Kama kunguni ndani ya sikio la ng'ombe, huyu boy lazima nitakuwa na yeye. Ni wale mademu wenye ameweza, ako na mahaga, ako na kila kitu, yani ni kama walikamu, ni kama wamekamia terrorist, ni kama mhalifu ambaye ameua watu 10. Hadi dereva alishuka gari akakimbia bio. Abiria wengine walikuwa wanashukia kwa dirisha.
Shafi TV.
Welcome ndani ya Shafi TV, the number one podcast, the house of universal stories. I go by the name Kinyanjui Paul, aka Saki Paul. I wanna tell you, I salute you guys because nyinyi ni watu wa nguvu tena sana. Siezi yani na feel too good kubaje na nyinyi, au sio? Yes, si mnajua katika Gumzo Mtaani sikuangi solo, but leo nimekama ikiwa solo. Juu katika Gumzo Mtaani tuko na segment inaitwa Story Time. Na nataka kuwa show 1 2 3 about Kahawa West. But kabla sijaingia story na mastori, wacha tu nikwambie, yani nataka tu ku salute hawa watu. Hope unawajua. Keyspice Media Group. Hani wale wasee katika ishughuli ya Shafi TV katika mtaa wa Kahawa West, Roysambu constituency. Keyspice Media Group wamekuwa tu supportive. Ukiona picha ikiwa safi, hao ndo wako behind the camera. Ukisikia sound iko freshi, hao ndo wako behind the sound, au sio? Hani wasee wana record music, wana shoot video, wanafanya photo. Ni rebo mzima bana. Iko hapa Kamae Road, Kahawa West, au sio? So kama wewe ni msanii na ungependa kufanya mziki, come to pale Keyspice Media Group, utawapata pale kwa website, wako tu pale kwa mitandao, wamejaa huko, utaona shughuli zao fiti, au sio? Yes, na sasa niingie shughuli yetu, show yetu leo, ambayo to me na feel tu kuna venye na feel inanichoma choma, sababu ni historia ya jamaa fulani wa Kahawa West. Ama niache kumtaja jina, niseme anaitwa Jemo, au sio? Yeah, ni Jemo na story ya dem fulani alikuwa anaitwa Kate. Wacha tumuite Kate, tuache pia kuanika tu sana. Lakini hii ni story yenye inanihusu sana sababu Jemo alikuwa best yangu. So without waste time, Jemo alikuwaga conductor hapa Kahawa West. Route yake ilikuwa West, Zima, Roysa, Tao, Odeon. Alikuwa ni doda, alikuwa anabeba Odeon. Na Jemo ni ule msee amegrowia church. Ule church boy. Hata ile Ash Wednesday, ai Jemo hageenda job. Hata heri yake hata job aende church, unajua. Ni wale conductor wanapenda God tu sana. Sisemi hata inajua unapenda Mungu. I know you love God. But sasa unajua kuna wale wanakuaga najua according to venye wamelelewa, si unaelewa? So Jemo ni msee alikuwa mtu wa church na alikuwa na familia, wife na katoi. Sasa Jemo alikuwa anapenda hii familia yake sana. But pia Jemo alikuwa mtu mwenye ako fiti bro. Ukimuona, alikuwa mtu poa, ni msee alikuwa anakrashiwa sana na mademu. Sasa this day katikati ya wiki dem fulani akakam, akambeba tu pale, huyo dem alimbebea pale Zima, akakam tu naye hivi West, akamdrop West. Huyo dem anakaa side za Kamiti Corner. Sasa huyo dem alinoki Jemo na wakaanza kubaje tu hivi, wakachange tu namba ttt 1 2 3, na demu akaanza kukatia Jemo. But Jemo akamshow do hasa mimi unless tukue mabeshte, sababu I have a wife na niko na mtoi. Demu akamwambia, sijakataa uko na wife na uko na mtoi, but mimi ni msee amejiweza, niko fiti, nimetoka kwa familia iko na do, na mimi hata hakuna kitu nataka kwako, nataka that love you have, ushare na mimi. Jemo akakataa. Kate ni wale mademu wenye ameweza, ako na mahaga, ako na kila kitu, yani ni kama aliubwa tu ile masaa yenye God hakuwa na haraka, hivyo ndo Waswahili wausema. So ni demu yenye ameweza, ako fiti kipesa, ako fiti, ametoka kwa familia iko poa, wako na pesa. So demu anashindwa, huyu boy ananikatalia kwanza makanga. Na kupenda ndio nikutoe kwa hii shughuli, at least nikuweke fiti, mbona unanikataa? So Jemo naye anamwambia hapana, the way mi napenda familia yangu, huyo wife yangu mwenye huwa ananivumilia, huyo siwezi mwacha.
Demu akajaribu. Demu akang'ang'ana. Demu anakaa tu ni hizi ma happy happy, anaambia Jemo, Jemo anamwambia du, hizo hata siendagi. Demu si amepambana. Demu si ameng'ang'ana. Jemo ataingia box. Jemo ni msee church. Msee ametulia. Msee anapenda familia yake. Msee mwenye hata abiria akimpatia do kibao ama asahau kurudisha change, he can run 1 kilometer akikibishia huyo customer hiyo change. Hope unaelewa au maboys. Kuna wasee tu wako ligi tu yao, wako tu fiti. Unaye dem ni dem happy. Dem mwenye hakuna kitu, ya hakuna kitu anaweza hata kimasomo ako fiti, ni graduate msee. Ako hata na tu diploma twake kadhaa, ako na tu degree. So anashindwa, mbona huyu boy anani disgrace? Mbona ani respect bana? Nimpende alafu anionyesha hivi, si hata ataniaibisha mtaa. Na umesikia? Demu anakaa hapa saidia Kamiti Kona. Demu alikuwa ameweza. Hasa Jemo wangu, sasa story iko hapa. Akakwama kama kunguni ndani ya masikio ya ng'ombe. Yataki story na mpango wa kado. Naye dem akakwama kama kunguni ndani ya sikio la ng'ombe. Huyu boy lazima nitakuwa na yeye. Hiyo ni shughuli inakaaje mtaa wangu. Hey! Sasa story ikashika. Demu amejaribu tu mpaka sasa watu wanauliza boy, bro, unakataa mali safi hivi? Na Jemo anajua I respect my family. Hata kama hustle ni hii, I have a future. Na najua Kenya mimi na do. So hii ni shughuli siwezi chapa. Demu amejaribu mwezi wa kwanza anaitia Jemo ma out. Jemo anakataa. But demu tu hakuwa give up. Kila time akienda tao lazima ange time gari ya Jemo amdrop hapo. So na wakakuwa mabest kabisa. Yaani na Jemo kama sana demu ikafika level akamwambia, asa umenikataa, nimekujaribu na juu sitaki kukulose, si tu tukue maarifu, sasa tukue mabeste, wale tu ni marafiki tu. Na ikakuwa na demu akakuwa tu anakam, anapigia hata Jemo, Jemo akibeba hapa kwa shimo, hapa tu bypass, anamchukua pale Kamiti Kona, wanaenda, wanafika Zima, ndio hao, wanafika Ruisa, ndio hao, wanafika Allsops, Tao, na ikakuwa hivyo. Lakini demu acha nikwambie, watu. Hey, demu akipenda mtu si amempenda. Sasa demu alifanya hesabu akajua, katika ile familia nimetoka, hatujakubali kuaibishwa. Katika ile familia nimetoka, tuko na pesa. Katika ile familia nimetoka, watu wote ni wasomi. Katika ile familia mimi nimetoka, siwezi amini naweza katia boy anionyeshe meno. Jemo utajua hujui. Hasa dem aliambia Jemo, umekuwa tu conductor mzuri, nimeona, nimekuobserve, hata abiria akikuuliza swali unamjibu vizuri, niko na ka gift kako. Ule demu akabaia Jemo ka iPhone, kasimu kazuri sana. Jemo akafeel wagwan. Enyewe hii ndio tunaitaga true friendship. Kama hata ananibaia kasimu, si niko fresh. Jemo wangu akachukua kasimu. Akakaa na kasimu siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Bado wanabaje na demu, wanaendelea tu vizuri sana. Kabisa, haina shughuli yote mbaya. Lakini sasa hata demu ali give up na akajua yenyewe hii shughuli kama ni kimapenzi, wacha nikauke, wacha tu niendelee kusema baridi chapa mimi vizuri. Na wewe Jemo, endelea kukuwa na familia yako ambao unapenda sana na mtoto wako. Demu wangu akavumilia, Jemo akakaa na kasimu mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mpaka watu mtaani wanaona, hey, Jemo ameomoka, makanga ako na iPhone. Tena wa Roysambu, mtu wa kanisa. Enyewe hata sisi tutaokoka, tuanze kusave ndio tununue iPhone. Jemo, haujui iPhone ni trap. Wagwan. Jemo akakaa na kasimu na akaendelea na maisha yake. Na demu akakuwa customer kawaida. But ghafla bimfu ule dem akakuwa hata jua alikuwa customer wa daily, hata hakuji. Hata saa zingine Jemo anamuuliza, gari imebakisha mtu mmoja, nikuchukue hapo Kamiti Kona. Leo siendi ama nishaendaga. Demu akakuja kama amekata story. Kama wiki mbili hawaongeleshani, hakuna story yote, nothing, nothing, nothing. Na ikakuwa na ikakuwa. Na Jemo sasa story ikaisha, si kwa hiyo idhaa. Sasa siku moja Jemo akambeba tu hapa West kama kawaida, ndio anapeleka watu wake Odeon. Kamiti Kona, akateremka maziwa, gari imeshona tu hivi, iko freshi, imejaza. Aha, Githurai kwa mafuta. Kufika tu pale tanasi ya chini, Subaru mbele yao. Wanaume wanne wakashuka. Walikamu ni kama wamekamia terrorist. Ni kama mhalifu ambaye ameua watu 10, amelipua bomb. Yani design zaidi venye wanogo ama washosho walikujiwa. Jimo venye tu alikamatwa tu hivi, hadi dereva alishuka gari akakimbia bio. Abiria wengine walikuwa wanashukia kwa dirisha. Juu it was like ni kama video, ni kama drama ilikuwa pale. Hey, sasa hadi watu wanaulizana, kwani makanga wetu ni nani? Kwani ni mwizi? Kwani ni terrorist? Alafu walikamu men in black. Msee, wasee wamedugia shedi za black. Yani ile tu kama kawa, si unaelewa venye kunaendaga. Ilikuwa ni kama movie. Jimo tu alichukuliwa tu ndani ya Subaru pa. Lakini unajua Wakenya ni kina nani? Wanakuanga na maswali na answers. Wakaanza kusema hapana, uboy hata anakuaga terrorist, ujamaa hata ni mwizi. Hey, hata venye ameshikwa bro, hauwezi shikwa hivyo. Jemo alipofika pale kwa Subaru, alipatana na mrembo ameketi tu. Akamwambia karibu ndani, Mr. James. Ulikataa stori zangu, Jemo. Nilikwambia tupendane ukakataa. Sasa tunapendania ndani. Jemo akamuuliza, Kate, surely nimefanya nini? Makosa gani nimefanya? Kate akamwambia hapana. Hapa si kwa mashtaka. Wewe utajulia mbele umefanya nini. Jimo akachanganyikiwa na gari kaenda. Sasa hata dereva venye aliona Subaru imeenda hadi alikuwa anarudi na abiria wengine. So hata hakuna mtu angeexplain what has happened, unaelewa. Jimo akapelekwa. Sasa Jimo alipofika, unajua alishtakiwa nini? Msee. Ule dem alienda akasema yeye few months back alihijackiwa, akaporwa simu, akaporwa pesa, akarepiwa, yani things zenye hazieleweki. Lakini ule msee alimfanyia hizo vitu zote, anamuona ndio huyu na simu yake ndio hii. Msee, Jemo tu alimwambia, Kate, if yote ili happen juu nilikukataa juu ya familia yangu, siwezi sema nitakubali kufanya kenye roho yangu itaki. Kama nikasonge nikasonge. Kijana wangu akapelekwa ndani. Akajaribu kujitetea, akajaribu kujitetea. Enyewe inaonekana ako na simu ya huyu dem. Hakuna mahali walitikiana ati amempatia gift ama nini nini. Na huyu dem ashasema alilipiwa na nini nini. Na ako mpaka na ubi. Jimo wangu akapelekwa ndani na akafungwa 10 years. Wadau, sasa huyu boy child amefungiwa nini? Na venye tu alisimama na familia yake. Na demu alikataa akamwambia, sasa enough is enough. Haiwezi. Si ulikataa? Si ulikataa? Sasa ndio matunda. Sasa mi kenye tunaweza sema, na feel too pain juu huyu jamaa nilimjua vizuri. He was a cool boy. But sijaijua ni kama justice haifanyikangi for the boy child ama nini. Tumekuwa tukiongelelea sana about boy child. Some jamaa wangu yeye alifungwa. Juu sasa hii ndio story yenye alinichapia. Yeye aliniambia hakuwahi lala na huo dem. Yakanichapia. Hakuna kitu alikuwa amefanya na huo dem. It was just a gift. The gift imefanya mjamaa akuwe ndani. The gift imefanya mjamaa ajipate mashakani. So aliacha wife yake akiwa na katoi kadogo, na hivyo ndo kijana wangu alifungagwa. So kenye mimi najiuliza, huyo demu hata hajaikaa siku moja akafeel aliset up boy vibaya, afeel tu amwachilie. Wadau, nyinyi mnaonaje? Imagine umejipata kwa situation kama hiyo, unaweza jitoaje? Ni tuache kuchukua magift juu zimejaa all over? Ni tuache kutrust hawa watu ama itakuwaje? So kama uko na solution, niwekee comment hapo chini, niambie unaona tunaweza fanyiaje Mo aje, tujue kama kijana anaweza achiliwa ama tunaweza ongelesha huo dem, tumtafute Tujue kama Odemo anayasema yenyewe nilifanya makosa. Juu unajua trap zimejaa all over. Tusidanganyane. Trap ziko all over yani. Nili tu tujijue, tujiunderstand, alafu tukue brothers and sisters keepers. Usifanye mwenzako aumie for nothing. Kwa kitu yenye ungesolve tu. Unajua unaweza nipenda ama naweza kupenda na ikue haikubaliani, hatuelewani. Wacha tu kuniweka kwa mtego ndio uniumize. Haina faida. Finally itakam kukurudia. Juu kuna siku kama Kate, kuna siku utaenda get married, utapata mtoi. Imagine ukiwa age ya 60, mtoi wako ajipate kwa that trap. Alafu funge tu macho hivi, ukumbuke what goes around it comes around. Hii ni Kenya nilifanyia Jimo. Utafeel aje ukisikia mtoto wako amefungwa ama ameuliwa?
Mic check. 1 2 1 2, mic check. Check it. Yeah. Vipi wadau, karibu ndani ya Shafi TV, the number one podcast, a house of universal stories. Tuko na Kinyanjui Paul na Kabau Gunjiri ndani ya Gumzo Mtaani Show.